Serikali inataka kununua mahindi kutoka kwa wakulima wakubwa na wadogo, lakini wakulima asili wa mahindi. Ukikumbuka mwaka uliopita watu walikuja wakasema wao ni wakulima, kumbe walikuwa traders, walikuwa watu wengine. Lakini serikali inaona ya kwamba mwaka huu tutekeleze mambo ya mahindi kuhakikisha ya kwamba hata yule mkulima mdogo wa eka 2, eka 1 ataweza kuuza mahindi kwa serikali. Na pia tumechukua jukumu la kufanya vetting, yaani kusajili wakulima wa mahindi. Ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 100 ama 1000, una jina inajulikana, una ID, chief anakujua, DO anakujua, agriculture officer anakujua. Haya yote ndio tunafanya, na jambo hili karibu tunalikamilisha kwa sababu jana tumekutana huko Nakuru na commissioners wote wa county 13 ambao ndio watakuwa machairman wa vetting committees.
Naam.
Swala hili tumefanya hivyo kwa sababu unajua mambo ya chakula ni mambo ya security na ni mambo ya national government.
Naam.
Na pia tutawasiliana na county government, watachangia kwa sababu hao ni partners pia. Lakini kitu cha muhimu ni ya kwamba security ya mambo ya chakula ni mambo ambayo inahusu serikali.
Swali ambalo Wakenya wanajiuliza, kuna mgao wa mahindi ambao umepewa ile shirika ama kutoka eneo la Galana. Ni mahindi ngapi, magunia mangapi ya mahindi yanatolewa Galana?
Galana mimi sijui ni magunia ngapi, lakini Galana unajua ni project ya serikali na hata ADC ni project ya serikali. Hawa tumewatengea kiasi fulani.
Naam, hapo hapo tu pengine Mheshimiwa Noah Wekesa, serikali imelima mahindi, mmewapea mgao wa kuleta mahindi katika maghala ya NCPB. Serikali inauzia serikali mahindi
Galana na ADC ni institutions za serikali na zinakuza mahindi. Pia wana ng'ombe na maziwa inanunuliwa kutoka kwa hawa. Si lazima institutions kama hizi ziwe zinaendesha biashara vile constitution inasema. So lazima tununue mahindi kutoka kwao.
kutoka kwa serikali yenyewe ambayo pesa zimepeanwa na wananchi wa Kenya, mkalima mahindi badala ya wakulima kupeleka mahindi yao mwanzo. Kaunti ya Uasin Gishu mkulima tunaambiwa kwamba mkulima mmoja atapeleka gunia moja la mahindi. Mbona serikali iuze mahindi mwanzo kabla hawajaweza kupea mkulima wa kawaida?
No, hatujasema. Sorry, wacha nikwambie, hatujasema mkulima ataleta gunia moja. Tumesema ya kwamba mkulima mdogo na mkubwa atakuwa na nafasi ya kuuza mahindi kwa serikali. Na hata serikali wenyewe wana mashamba, lazima mahindi hiyo iligharamika na hawa, na lazima upate profit. So lazima tununue mahindi kutoka kwao, lakini si kiwango kikubwa ambacho tutanunua kutoka kwa ADC na Galana. Sisi tuko hapa kuona ya kwamba wakulima wa Uasin Gishu watapewa nafasi kubwa sana kwa kuuza mahindi Trans Nzoia na hata wengine. Na sasa tunahakikisha ya kwamba traders Hawatanunua mahindi kutoka kwetu.
Kaunti ya Uasin Gishu ina wakulima ama familia ambazo zinafanya ukulima zaidi ya 700,000 hivi, na ambapo mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba hawa wakulima wote watawasilisha mahindi yao kwenye NCPB?
Tumepatia kiwango cha Uasin Gishu, Trans Nzoia na wengine. Ofisa wangu ana details hizo, lakini tunahakikisha kwamba wakati tuko tayari, wakulima wadogo ndio watapewa nafasi, na kila county ina nafasi kuuza mahindi kwa National Cereals and Produce Board.
Swali langu la mwisho Bwana Noah Wekesa ni kwamba kaunti ya Uasin Gishu ilipewa mgao wa magunia 700,000. Hivi majuzi imepunguzwa hadi magunia 300,000. Je, nini kiliweza kufanyika ukizingatia kwamba kaunti ya Uasin Gishu inalima zaidi ya magunia milioni 4?
Hata si Uasin Gishu peke yake, hata Trans Nzoia, hata mahali pengine. Wacha nikueleze kitu kimoja, na wakulima tutawaeleza kinaganaga. Serikali kupitia kwa tume yangu watanunua milioni 2 ya mahindi. Hiyo ndio tunaita National Reserve Fund, ya kwamba tukiwa na hitilafu yoyote, tuwe na drought, tuwe na flooding, serikali ina chakula ambayo itasaidia Kenya kwa mwezi moja, na hii mwaka huu ni magunia milioni 2. So National Cereals and Produce Board ambayo ni agent wetu watanunua mahindi milioni 2 peke yake, na tunajua ya kwamba production in Kenya ni mahindi kama 35 to 40 million. Haya mahindi yote serikali hawezi kununua. Kuna players wengine kwa value chain ya mahindi ambao watanunua hii mahindi, na serikali kuweka price ya 2500 ni kuambia wale wengine, wale traders, ya kwamba msichukue nafasi ya kunyanyaza wakulima kununua gunia moja kwa shilingi 1400 vile wanafanya.
Naam. Naam.
Serikali imeweka kiwango ambacho sasa mkulima hata yule mdogo atasema hapana, ukitaka mahindi yangu ni shilingi 2500.
Asante sana.
Sasa ni mahindi milioni 2 peke yake ambayo sisi tunanunua.
Asante sana.
Serikali haiwezi kununua mahindi yote.
Asante sana Bwana Noah Wekesa. Rashid, naambiwa kwamba hatuna muda, lakini tuna kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu. Wewe ndio unasimamia mambo na vetting ya wakulima. Umeweza kuona sehemu zingine hapa katika kaunti ya Uasin Gishu wakulima wanaruhusiwa tu kupeleka gunia moja la mahindi. Nini inafanyika? Mnatumia mbinu gani kubaini kwamba mkulima fulani apeleke mahindi kwenye NCPB?
Kwanza tunataka kusema ya kwamba katika kamati ile sub counties ndio kamati ziko huko. Hawa ndio wanajua wakulima na kila kitu. Hatujasema mkulima alete gunia moja ama gunia kiasi fulani. Kamati hizo ndio zitakaa, ndio zitabainisha ni nani ataweza kupeleka gunia zake. Tunafuata kanuni na mwelekeo ambao tumepewa na Strategic Food Reserve. Hiyo ndio tunafuata kanuni hizo. Kitu ambacho tunataka ni kwamba sarakasi ya mwaka jana na ngoma ambazo zilipigwa mwaka jana, hiyo ndio hatutaki kusikia. Na tunafanya kazi pamoja na county government, kwa sababu agriculture officer atakuwa pale, cooperative officer atakuweko pale, sub county administrator atakuwa pale na deputy county commissioner. Hawa watu wanne ndio watakaa katika viwango hivyo waweze kubainisha na kuhakikisha ya kwamba yule mkulima halali ambaye anajulikana amepewa cheti na chief na agricultural officer ndio wanaweza kupeleka mahindi kwenye magala ya National Cereals Produce Board.